Naibu Waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amewataka maafisa wa wizara hiyo kisiwani Pemba kujitambua na kujielewa katika utekelezaji wa majukumu yao katika kufuata sheria na kanuni za kazi zao. Amesema haitakuwa jambo la busara kwa maafisa hao kutojielewa na kuzitoleelewa kanuni, kwani itapelekea kukosekana kwa ufanisi ndani ya wizara hiyo. Mwandishi wetu kutoka kisiwani Pemba ana ufafanuzi zaidi.
Akizungumza na maafisa wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali huko katika ukumbi wa mikutano wa wizara hiyo uliopo Chake Chake, naibu waziri amesema kanuni za kazi zinaeleza taratibu zote za utekelezaji wa majukumu, hivyo wanapaswa kuzisoma mara kwa mara na kuelimisha watendaji wa ngazi nyingine ili kupunguza malalamiko ya wafanyakazi.
Ni suala la kujitambua katika suala la kazi. Ndugu maafisa, lazima sisi tujitambue uwezo wetu na mipaka yetu katika kazi, lakini hili linakwenda sambamba na pamoja na kuelewa kanuni za utumishi ambao mmezitaja vizuri sana. Kanuni za utumishi. Kanuni za utumishi zinaeleza vizuri tu wajibu na haki na makatazo na masuala mengine mbalimbali yanayohusu mfanyakazi. Kama ni viongozi, tuzipitie kanuni hizi pamoja na kanuni zingine, pamoja na sheria nyingine, tuzielewe, na kila wakati tuwe tunafunza wale chini yetu, wafanyakazi wenzetu, tuwafunze. Na tunafunza kwa nia moja tu, kuleta ufanisi wa kazi, lakini pia uweledi wa kazi unajengwa katika misingi hiyo. Kwa hivyo kama ni viongozi, tuna wajibu wa kutii na kusimamia utekelezaji wa sera hizo.
Wakitoa michango yao, baadhi ya maafisa hao wamelalamikia uwepo wa vipindi vingi kwa walimu, upungufu wa walimu pamoja na ukosefu wa viwanja vya michezo.
Kwa hivi sasa suala letu hili tulilo nalo la upungufu mkubwa wa walimu, nasema kwa upande wa msingi sasa hivi, ingawa na sekondari wanalo. Tumepata ajira hii ya walimu 38 kwa Pemba, tumegawa hivyo watatu watatu, bado hali haijaruhusu.
Miongoni mwa changamoto ya elimu leo ambayo tunayo au walimu walionayo ni vipindi vingi sana. Mimi nadhani kuna haja ya walimu wakapunguziwa idadi ya vipindi, walimu wa primary na sekondari, na hili kwa kiasi kikubwa litapunguza kasi ya watoto wetu kutojua kusoma na kuandika, kwa sababu mwalimu atagundua makosa anaposainisha na akigundua atasainisha. Lakini leo mwalimu afanya kazi ya zimamoto hasainishi ile stahiki, na mimi silaumu sana. Kwa mfano darasa moja sasa hizi zaidi ya wanafunzi 90. Hebu Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu mwalimu ataweza vipi kusainisha na ana mabuku, hana darasa moja tu, ana madarasa zaidi ya 10 mwalimu huyu, na mwalimu ni mmoja tu.
Kwamba kwa mabadiliko haya makubwa na hasa ujio wako na kwa sababu ya wewe mwenyewe kuwepo Pemba hapa, unafahamu kwamba skuli zetu hizi kubwa basi zingefanyiwa angalau basi matengenezo ya viwanja tunavyoita multi-purpose, ambazo unaweza kutumia labda kwa mfano uwanja ukacheza hapo hapo basketball, hapo hapo ukacheza volleyball, hapo hapo ukacheza netball, ili kuona kwamba kweli serikali imedhamiria katika hili. Japo kwa hizi.
Nikiripoti inaitwa Nasa Khatib wa ZBC.